Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mchezo utakuwa mgumu sana kwa Geita, yaani mgumu mno kwa Geita. Anampiga 5, anampa hizi 5. Na kipindi cha kwanza anaziona kabisa kuna 2. Hakuna timu yoyote isiyotaji kuwa na mchezaji mzuri. Stephane Aziz KI ni mchezaji mzuri, si ndio? Hata si Simba tunatamani kuwa na Stephane Aziz KI. Yanga ana nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa kwa sababu
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Mapema kabisa niko hapa na Miraji MaraMoja ili kuweza kupata mawili matatu kuelekea katika mechi ya Yanga pamoja na Geita, lakini bila kusahau draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo Yanga imepangiwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lakini bila kusahau Simba imepangiwa Al Ahly ya Misri. Naye atakwenda kutuambia mengi kuhusiana na mechi hizo ambazo zitachezwa. Simba wataanzia hapa uwanja wa nyumbani Machi 29, lakini tukiachana na hayo tutaanza na kwa upande wa Yanga ambapo wao leo mapema kabisa wanaingia katika uwanja wa Chamazi kukichapa pamoja na Geita Gold. Haitakuwa mara ya kwanza, mechi iliyopita Geita Gold walichapwa kwao goli 3-0. Kwa hiyo mechi itakuwaje? Itakuwa ni mechi ya aina gani? Miraji MaraMoja atakuwa hapa kutuambia. Miraji, mambo?
kama kawa
Mvua nini?
mvua kawaida, umeona neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuleta jua, kuleta mvua, yeye mwenyewe ndo anaamua. Kwa hiyo tunatakiwa kila hali tuipokee na kumshukuru. Kikubwa afya njema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama kaleta mvua tunasema inshallah. Sina neno, akileta jua tunasema inshallah. Yeye ndiye anaipanga kwa waja wake.
Akileta kivuli.
Akileta kivuli tunasema inshallah. Yeye ndiye anaipanga kwa waja wake.
Miraji, leo Yanga wanaingia. Mchezo uliopita ulitabiri goli 5-0, jamaa wakapiga kweli 5.
Ndio. Ndio.
Geita wanaingia wakiwa hawana rekodi ya kutoboa kwenye mikono ya Yanga. Sasa walimalizana away, walimalizana kwao wakawa wamepigwa 3.
Ndio.
Sasa wanaingia ugenini Geita.
Ndio.
Unadhani mechi hii ya leo itakuwa ni mechi ya aina gani?
Mechi itakuwa ngumu sana kwa Geita. Itakuwa ngumu sana kwa Geita kwa sababu ukija kuangalia katika mwenendo wa ligi Yanga ana namba mzuri sana. Na hasa anapokuwa Chamazi. Umeona, na hii raundi ya pili Yanga kaianza vizuri sana. Kwa sababu raundi ya kwanza inapokaribia kuisha Yanga alisuasua sana kwenye matokeo pale pale Chamazi. Mechi mbili tulishuhudia na Mashujaa, tulishuhudia vile vile na Namungo, hakupata wastani mzuri wa zile goli ambazo sisi tunazifahamu. Lakini raundi ya pili kaanza vizuri, na ukija kuangalia Geita, umeona Yanga ana stori mzuri sana Geita kumfunga goli nyingi, kwa sababu kama mtu kwake kala goli 3 Chamazi unatarajia atakula ngapi? Kwa Yanga hii unavyoiona na Yanga alivyokuwa, naweza kusema alivyokuwa na bahati msimu huu kwenye uwanja wa Chamazi. Ingawa misimu mingine yote alikuwa anapata matokeo, ila msimu huu 5-5 zimefutuliza sana kwa Chamazi. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana kwa Geita. Yaani mgumu mno kwa Geita.
Unaiona 5 ya 9?
5 inaweza ikatoka, ila kwenye goli 3 kwenda juu, yaani kuanzia goli 3 Yanga anapata.
Kama wewe alipata 3, unafikiri nyumbani atapata ngapi?
Kuanzia goli 3. Yaani maana yake nikwambia kuanzia goli 3, maana yake akipigwa mtu 4, akipigwa mtu 5, ujue kabisa imo, lakini kuanzia goli 3 Yanga anapata.
Imo.
Geita hawana bahati nzuri sana na Yanga wanapokuwa nyumbani mpaka ugenini. Geita ambayo ilikuwa na bahati na Yanga ile ya George Mpole. Lakini ya misimu miwili, msimu ulioisha na msimu huu, hapana, Geita wana namba mbaya sana kwa Yanga. Kwa hiyo tunatarajia vipigo kuviona sana kwa hizi timu ambazo hazina namba mzuri kwa Yanga, hasa kwa msimu huu, nyumbani mpaka ugenini.
Unaona Yanga kule atashuka pale kileleni?
Anaweza akashuka kwa sababu si ligi hii, ligi na michezo bado mingi sana. Umeona, tunauzungumzia mchezo wa Geita, ila kuzungumzia Yanga kushuka pale, hiyo tutakuja kuzungumzia baadaye, lakini anaweza akashuka. Umeona, kwa sababu ishatokea mchezo wa mwisho Simba alienda kuwa bingwa mchezo huu mmoja. Fuatilia mastori ya ligi yetu, yana maajabu ajabu sana, yanazunguka. Umeona, lakini Yanga ana nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa kwa sababu ukiangalia raundi ya pili timu imeanza vizuri, timu ina morali. Umeona, akienda ugenini na shinda wastani wa goli 3. Tumeona alivyoenda Lindi, Yanga anakuwa na wakati mgumu sana na ule uwanja.
Safari hii Yanga kaenda kushinda goli 3. Msimu ulioisha Wanabi alipataga goli 2 pale Yanga. Sasa hivi kaenda kuzidisha goli 1, maana yake 3. Sijui unanielewa. Katika michezo ambayo mimi nilimweka Yanga mmoja hapa atapata mchezo mgumu ule na Namungo. Kwa sababu nilivyoona Namungo kitu alichoonyesha Chamazi, nikatarajia kile kitu kitakuwa zaidi anapokuwa nyumbani. Umeona, lakini nyumbani ndio imekuwa rahisi kuliko Chamazi. Kwa hiyo ni ubora wa Yanga, shanaelewa, na morali. Yanga wana morali na vile vile wana ubora. Yaani vitu vyote vinaenda pamoja, ubora na morali. Sasa timu ikishakuwa na hivi vitu viwili, kupata matokeo ya goli 5, goli 4 na kwa kawaida.
Geita wafanye nini ili wasifungwe mabao mengi?
Unajua unaweza ukawaheshimu Yanga, si ndio? Je, watu ambao wanaocheza staili ya heshima huu nao?
Kivipi yani?
Kwa sababu heshima, si ndio? Heshima, mipira mingi tunaotumia ya Afrika. Heshima kukaa sana nyuma, yani mtu kumheshimu unakaa sana nyuma, unamshambulia kwa kustukiza.
Unazuia.
Yani unamzuia, yani mipango yako wewe mingi na kwa kustukiza. Si ndio? Hauondoke ovyo ovyo. Je, watu wale unao?
Wakuzuia?
Unaweza ukakaa nyuma ukamheshimu, ukataka kuzuia, ukataka kumshambulia Yanga kwa kustukiza. Watu hao wakukupa iko kitu unao?
Geita wanao unavyoona.
Geita hawana. Tusubiri kadari ya Mungu. Kwenye mpira mambo hayo yapo, inaweza katokea kadari. Mbona goma likaenda suluhu au Yanga akafa. Lakini mimi ukinipa tiketi yangu kwa leo Geita na Yanga, nampa Yanga anashinda kuanzia goli 3 kwenda juu.
Geita anatoka bure.
Na kipindi cha kwanza naziona kabisa kuna 2.
Hapo mchezaji yenu ambaye unasema huyu leo lazima aweke kama akiwepo katika kikosi cha Yanga.
Aziz Ki.
Amekuwa uhakika huyo mtu mbona?
Aziz Ki ana kiwango kizuri sana. Aziz Ki. Mudathiri haya akifunga pale kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Ila ukiniuliza katika mchezaji gani mchezo wa leo wa Yanga lazima kushinda, Stephane Aziz Ki.
Anawapigia. Kwa nini Azizi?
Hayupo kwenye fomu mzuri sana. Kwa sababu mchezaji ambaye anaweza kuofa assist na kukofa kushinda katika vitu viwili, basi kimoja hapo atakupa. Aziz Ki mchezo ulioisha ana assist 3. Mchezo mmoja akafunga goli 1. Maana katika magoli 5 kachangia haya.
Matano manne.
Sasa mtu ana namba mzuri sana. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mtu kama huyo kumtabiria kama leo anaweza akapata goli ni kawaida.
Ila Azizi anazidi kuwa kiungo hatari.
Nani?
Azizi.
Aziz hata msimu ulioisha hakuwa na namba mbaya sana. Alikuwa na namba mzuri, ila msimu huu kaziendeleza kwa sababu msimu ulioisha si unaweza kusema ndo Aziz Ki alikuwa anaizoea hali ya Tanzania. Si ndio? Haya, kaja nayo msimu huu sasa tayari kila kitu kashaijua. Unatarajia atakofa kitu gani? Yaani msimu huu Aziz Ki kama angechemka tungemzungumzia pabaya sana. Kwa sababu msimu ulioisha hakuwa na namba mbaya, alikuwa na namba mzuri sana. Ushanielewa? Ila msimu huu, si ndio? Yaani yale mazuri anayaendeleza zaidi. Umeona, kwa sababu msimu ulioisha alipata kidogo bato na Fesali kabla hajaondoka Yanga. Si unanielewa, alivyokubali, alivyobaki peke yake akaendeleza na namba mzuri. Na ila msimu huu kaanza vizuri sana Aziz Ki. Ni mchezaji mzuri sana. Ukimwangalia Stephane Aziz Ki, ukimwangalia Pacome kaja kuongeza kitu kikubwa sana, Max Nzengeli, si unanielewa, ndio maana Yanga hata pengo la Lydia Ucho wakicheza na nani? Wakicheza na kama na Singida, wakicheza sijui na Namungo, wakicheza na Geita ulioni, kwa sababu wachezaji wengi wapo kwenye ubora.
Alionekana.
Ndio maana lile pengo halionekani. Sijui unanielewa? Ila tutapata burudani zaidi tutapokutana, yani Yanga atapocheza na timu ambayo yani ina ubora zaidi, tuangalie je lile pengo la Aucho litaonekana?
Aucho alionekana.
Ila kwa hizi timu hizi za kawaida hizi haliwezi kuonekana. Yanga wapo kwenye ubora sana.
Kuna mtani mmoja alikuwa anasema jamani, yani Azizi ilikuwa mechi ile iliyopita akasema yani Azizi namtamani ahamie kwetu.
Kwa Stephane Aziz Ki, hakuna mtu ambaye asotamani Stephane Aziz Ki awepo kwenye timu yake katika ligi ya Tanzania. Umeona, ila tunaheshimu wachezaji wetu tuliokuwa nao. Umeona wana viwango vizuri, lakini Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Hata wenyewe Yanga wanatamani wawe na Chama. Ushanielewa? Hata Yanga wanatamani wawe na Enoki Baka. Hata Yanga wanatamani wawe na Che Malone Fondoh. Yanga walitamani wawe na Fabrice Ngoma. Uliona hapa usajili wa Fabrice Ngoma alivyokuwa.
Ulikuwa mtiti.
Maana yake hakuna timu yoyote isiyotaji kuwa na mchezaji mzuri. Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Si ndio? Hata sisi Simba tunatamani kuwa na Stephane Aziz Ki, ila tuliokuwa nao tunawaheshimu. Ndio maana wanapofanya vizuri tunawazungumzia, wanapofanya vibaya tunawazungumzia. Hata Stephane Aziz Ki akicheza vibaya leo, kesho tutamzungumzia jinsi alivyocheza. Aiza, kwa sababu mchezaji mpira usitarajie kila siku atakuwa kwenye fomu yake. Kuna siku nyingine anaweza akawa chini, kwa sababu ile ni binadamu, hujui kamkaje. Umeona, au hujui uwanjani kanakutana na mazingira gani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa hali yoyote atocheza Aziz Ki tutamzungumzia kama Stephane Aziz Ki.
Akicheza vizuri tutamzungumzia Stephane Aziz Ki, leo kacheza vizuri. Akicheza vibaya tutamzungumzia Stephane Aziz Ki, leo kacheza.
Vibaya.
Ndio mchezo wa mpira ulivyo.
Okay.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.